Nia moja, taifa moja.
Mtu mmoja mwenye umri wa miaka 75 aliyejulikana kwa jina la Mwajuma Sadru, mkazi wa mtaa wa Bong'ola, kata ya Kilakala, ndani ya manispaa ya Morogoro, amekutwa ameuawa na watu wasiojulikana na mwili wake kufichwa kwa mawe umbali wa zaidi ya mita 50 kutoka mahali alipokuwa akiishi. Kwa taarifa za awali, tumezungumza na mjumbe wa serikali ya mtaa huo na majirani wakawa na haya ya kusema. Hii ni Nia 24 TV, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Mimi ni Samson Simon.
Jina langu naitwa Tatu Juma Mzwanda, ni mkazi wa Bong'ola. Bibi Mzungu namjua kwa muda mrefu, mimi ni mzaliwa wa hapa Bong'ola. Huyu bibi ndio kweli ni mhamiaji, lakini namjua kwa muda mrefu, alikuwa hana tatizo na mtu yote, ni mcheshi wa watu. Popote unapokutana naye, shikamoo ni maongezi mengi, hadi mpaka ambe bibi, mimi naondoka zangu. Kwa hiyo sijasikia aina yote kugombana na mtu hapa mtaani. Ile sasa kuanzia jana majira kama ya saa 4 hivi unajua kupata taarifa ambayo sio kwa nzuri, kwambia bibi Mzungu haonekani na kwake kuna tukio la damu. Mimi na mwenyekiti ilibidi usiku ule tuje, tukaja mpaka hapa eneo la tukio, tukakuta familia na wenzetu na viongozi wenzetu wengine wajumbe wakaja hapa, tukaenda kweli mpaka ndani huko tukakuta kiatu cha marehemu na damu kidogo na gongo lililoenea damu aina ya mlunda. Tulipotoka hapo tukaenda tena kwa mbele tukakuta simu ipo katika dimbwi la damu ya marehemu na kiatu. Kwa mbele yake tena kutupa macho tukakuta ndala nyekundu ni ndefu ambao kama zile ndoo za mtu alomfanyia tukio. Tukasafa humu mote mpaka milimani, tukatafuta sana sana kwenye migomba humo, kwenye mageti ya watu, kwenye maboma, kwenye mashimo.
Mimi naitwa Celestine Nicodemus Msolomoka, ni mjumbe wa serikali ya mtaa. Nafikiri ni kwamba kweli mimi nilipigiwa simu mida saa 4 kasoro kama kwa bibi Mzungu pale kuna tatizo limetokea, na nikashuka muda huo. Kufika hapa tukaonana na familia hapo, tukaonyeshwa kwamba bibi hapa hayupo, lakini kuna bande ambalo mmeliona kama pale halijaisha. Ni kweli kabisa tumeingia mlete mwana damu nyingi sana na gongo kabisa ambalo lilikuwa limetumika kufanyia haya mauaji na simu ya marehemu ikiwa pale. Kwa alichofanya basi tukawasiliana na mwenyekiti, amekuja hapa. Basi kabla hajafika hata saa ngapi, kwa taarifa kama mwili umefanya nini, umepatikana. Kwa hiyo ndio maana tena tumekuja tena hapa sasa, kwa tena tuwasiliana na jeshi la polisi ili sasa waje kupata ule mrejesho, na kweli wenzetu wamefika mapema hapo.
Hapa ndipo walipoweza kumweka bi mkubwa wetu eneo hili ambalo lilikuwa wazi, wakamhifadhi hapa na kuweza kumwekea vitu vizito kama tunavyoona. Lakini pia vile vile high situation ya mazingira ya mauaji kwa kwetu huku kutokea sana sana kutokea, tunakuja kuona kwamba mauaji kwetu huku ni kama sehemu ambayo tayari tunaibidi kuizoea zoea tu, kwa sababu tayari mambo kama haya yanakuwepo. Kuna mauaji ya kunyongwa, kuna mauaji ya kuuliwa kama hivi ya kuchomwa chomwa visu, kuna mauaji yanatokea tu mama ananigwa nyumbani kwake. Kwa ni hali ambayo tunaumia sana kwa upande wa sisi kwetu Bong'ola huku. Ushirikiano wa serikali tunauomba mkubwa sana kwa mauaji kama haya. Usema ukweli, kwa sisi viongozi unatupa wakati mgumu sana kutafakari na kufikiria mwisho wa siku tunafanyia nini. Tunaomba jeshi la polisi litusaidie kwa hali ya juu sana. Kwa huku juu kwetu ni hali ambayo imekuwa kama ndo changamoto sana kwa viongozi. Kwa mimi ninavyomfahamu bi mkubwa yule ni ngumu, na kama kutakuwa na ugomvi ni ugomvi basi wa utofauti tu kati ya mtu basi na chuki zake mwenyewe, lakini kwa ugomvi na bi mkubwa yule, kwa sababu salamu tu ukimsalimia yule bi mkubwa, yani utamani kwamba hata usiondoke, sababu ataendelea kukupa tu story story story. Kwa hiyo sasa ni kusema kwa ugomvi hapana.
Tuna tukio la mauaji. Tukio hili limetokea tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022 majira ya saa 12 asubuhi katika eneo la Bong'ola, kata ya Kilakala, manispaa na wilaya yetu ya Morogoro. Katika tukio hili Mwajuma Sandru, huyu ana miaka 75, ni Mnyamwezi, ni mkazi wa Bong'ola, eneo hilo la Kilakala. Huyu alikutwa akiwa amefariki Kichwani akiwa na jeraha la kupigwa na kipande cha mti, na mwili wake ulikuwa umefunikwa kwa mawe ukiwa pembeni mwa mwamba umbali wa mita 180 kutoka nyumbani kwake. Ni kwamba katika eneo la tukio tumekuta kipande cha mti au kwa maana ya gongo ambao unasadikika kutumika kufanya mauaji haya. Ni kwamba mtuhumiwa aitwaye Nestori Elias, huyu ana miaka 62, ni Mluguru, mkazi wa Bong'ora na kazi yake ni mkulima. Huyu tumemkamata kuhusiana na tukio hili, na katika tukio hili uchunguzi wa awali unaonyesha kwamba ni kugombea eneo. Marehemu alikuwa anaishi peke yake katika eneo lake, lakini huyu mtuhumiwa baada ya kutoka kifungoni alikuwa amefungwa jela miaka 7 kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia nguvu. Kwa hiyo baada ya kuachiwa kwa msamaha Mei Mosi mwaka huu alianzisha biashara ndogo ndogo, biashara ya kuchoma miogo pamoja na kushona viatu, na hii biashara alikuwa anaifanya katika eneo la marehemu. Ndipo marehemu alipomtaka aondoke katika eneo hilo, kwa maana kwamba asifanyie biashara yake pale, na ndipo mtuhumiwa sasa alipomtishia marehemu kwamba ange muua kwa maana ya kuondoa uhai wake. Kwa hiyo marehemu alikwenda kutoa taarifa katika uongozi wa eneo lile, na ndipo wakati viongozi hao wanajiandaa kuanza kushughulikia tukio hilo, ndipo mtuhumiwa akawa amefanya hayo mauaji. Kwa hiyo chanzo kikubwa hapa ni marehemu kumtaka huyu mtuhumiwa aondoke katika eneo lake ambalo alikuwa.